Naitwa Francisca Mlowe, najishughulisha na ufugaji kuku, sungura pamoja na bustani kama hivi matunda.
Kama unajishughulisha na bustani, haya ni matunda gani na uliyapata wapi na ili kusudi yaweze kuleta ufanisi yanahitaji nini?
Haya ni ma strawberry, ni matunda yanatengenezwa juisi, kupambia keki na vitu vingine, na kula pia
Bado tuko kwenye bustani. Ukiachana na strawberry, unafanya bustani kwa mazao gani mengine?
kama mboga mboga kwa ajili ya kula.
Unawezaje kufanya haya yote ukilinganisha wewe ni mlemavu?
Nafanya kadiri Mungu alivyo nionyeshea, nafanya.
Unafuga nini hasa?
Hasa sana ni kuku na sungura ndo naofuga,
Wanakupa faida?
wananipa
Kupitia kuku umefaidika na nini? Na kupitia labda sungura umefaidika na nini?
kupitia sungura. Nimefaidika mbolea, kuuza sungura wenyewe, pia hata mimi mwenyewe mboga.
Kuna wengine watamani sana kufuga. Sasa tunataka tufahamu wewe ulianza na mtaji wa shilingi ngapi mpaka saizi unakuwa na sungura wengi?
Nilianza na mtaji wa sungura 2, dume mmoja na jike mmoja, mpaka nikaja kuwa nina sungura hadi 80, lakini kwa saizi nimeuzauza, wamebaki wachache.
Mpaka saizi tunaweza kusema ni mafanikio yapi ambayo yametokana na mifugo ambayo umekuwa umeifuga? Ndio.
Mafanikio napata kidogo kidogo hivyo hivyo, kwa sababu sina mtaji. Ningekuwa na mtaji nadhani ningepata mafanikio makubwa zaidi.
Lakini kuna kuku pia, unaweza kutueleza labda kwa upande wa kuku unafuga fugaje na unawafaidika vipi?
Kuku nafuga, nanunua vifaranga nafuga, mwisho wa siku nauza, nafaidika pia mboga, pia mbolea naweka kwenye matunda humu kwenye mboga.
Ufugaji mwingi umekuwa na changamoto sana hasa kipindi cha kifuku. Wewe huwa unakabiliana nao vipi?
Kipindi cha kifuku,
Kipindi cha mvua nyingi.
kipindi cha mvua nyingi, hivyo hivyo. Lakini mimi changamoto huwa sipati sana. Sijaiona sana changamoto kwenye changamoto hii ya kifuku.
Unahitaji labda kuongezewa mtaji kutoka serikali au wadau wengine, na unafikiri kama ukiongezewa ungefanya nini kikubwa zaidi?
Ningefuga kwa wingi. Napenda sana nifuge sana kuku pamoja na sungura.
Serikali imesha kufikia labda au maafisa kilimo wanakufikia, wamekushauri nini labda?
Hawajanifikia bado.
Sawa, unawaambia nini watu wengine wenye hali kama ya kwako, walemavu lakini hawajishughulishi, wanakaa barabarani kuomba, ungeweza kusema nini?
Mimi naomba wajishughulishe. Wajishughulishe kama mimi, kwa sababu Mungu ni kweli ametupa ulemavu, lakini sio kwamba amekunyima akili, mikono unayo. Fanya, uwezo tunao, ila tu tuwezeshwe. Tukiwezeshwa tunaweza.
Naona kuna matuta hapa, umelima mwenyewe au unaweka watu wanakulimia au una ndugu zako wanafanyia hizi kazi au inakuwaje?
Nalima mwenyewe
Unalima kwa kutumia jembe la mkono bila shaka. Kwa siku unaweza ukatengeneza matuta mangapi kama haya mawili?
kwa siku naweza nikatengeneza hata mawili.
Sawa. Katika shughuli zote hizi unazozifanya, ni shughuli ipi ambayo unapenda sana kuifanya mara nyingi?
Shughuli ambayo naipenda kufanya mara nyingi ni ya ufugaji. Ufugaji naupenda.
Sawa. Pengine una kipi cha kuambia labda wanaokutazama sasa hivi kuhusiana na shughuli zako unazozifanya?
Naomba waniwezeshe nifike mahali na mimi.
Kuwezeshe kivipi? Labda wakukopeshe au wakusaidie?
Kama wanaweza kunisaidia nitamshukuru Mungu. Kama watanikopesha sawa.
Ndoto zako za baadaye ni kufanya nini? Kufikia wapi?
Mtoto zangu nije kuwa mfugaji mzuri, yaani nifahamike na jamii inayonizunguka.
Una ndoto za kubadilisha mfugo au mfugo huu? Mifugo hii ambayo tumeiona hapa.
Kubadilisha mfugo, nikipata mtaji nitabadilisha. Hey,
Unaweza kufuga nini?
kufuga, nikipata mtaji mkubwa nifuge nguruwe.
Mtaji mkubwa.
Hey,
Magonjwa unakabiliana nayo vipi ya sungura na kuku hasa kipindi kwa ujumla, magonjwa yakitokea wewe unakabiliana nayo vipi?
magonjwa kama kideri, kwa sababu kuku mimi nawapa chanjo mwanzo.
Kutokea kidere
Nikishawapa chanjo zile za mwanzo, kideri huwa hakitokei.
kwenye sungura.
Kwenye sungura, sungura hawana magonjwa mengi kama kuku. Sungura huku Njombe ni kwa sababu ya baridi, na ndio maana unakuta kuna magonjwa, lakini kukiwa tu kawaida, yani hakuna mvua wala nini, hawana magonjwa sungura.
Kwa hiyo unafuga kuku wa kisasa au wa kienyeji?
Nafuga machotara.
Unapata changamoto yote ya masoko kwenye shughuli zako hizi kuanzia mboga, sungura na kuku? Unapata wateja kiurahisi?
Wateja wapo, lakini nadhani kama mnavyofahamu nyi wenyewe changamoto ya walemavu nadhani mnaifahamu. Hamwifahamu?
Changamoto ni ipi?
Changamoto ni kwamba yani naweza nikawa nimefuga nimelima haya matunda. Changamoto yake mtu anakuja, yani hapendi kuja kuniungisha. Anapenda labda aje achume ale. Hey, na kuondoka.
Uondoke.
Hata mboga akifika ukimwambia nauza mboga, yeye anataka labda umpe, sio akuungishe upate 200 200.
Mazingira yanakupa changamoto kiasi gani? Kwamba labda ungepata eneo kubwa, ungepata sehemu ya pembeni, ungeweza kufanya zaidi au eneo linatosha?
Eneo halitoshi. Kwa sababu hapa nimepanga, ningekuwa nina kwangu ni kweli. Hapa nimepanga kama mnavyoona nyi wenyewe.
Mimi naitwa Godfrey Pinyigu maarufu Alimpalagate. Mimi ni mkazi wa hapa Kambarage ambapo tuko mtaa wa Uyelewale. Mimi naishi hapa na mke wangu huyu anaitwa Francisca Mlowe, na niliamua kuchukua jukumu la kumuoa, nililizika naye tu alivyo. Pili, nilifurahiwa tu, hakuna kitu kingine nilichoshawishika. Nilimuona ni mwanamke kama alivyo wanawake wengine, na huenda ana ubora zaidi huyu kuliko wengine nao waona barabarani, hata unaowaona wewe mtu mwingine ndani.
Unamsapoti vipi kwenye shughuli zake hizi za kilimo na ufugaji?
Kumsapoti ninamsapoti kutafuta masoko, na pili kile anachokuwa hafahamu ninajitahidi mimi kwenda kwa wataalamu huko kuchukua shule na kuja kumletea maelekezo. Ni mwepesi wa kuelewa, anafuata, anafanya, na bado sioni kama kuna kitu anafeli, kwa sababu kila hatua ninayomwelekeza naona naenda sawa. Kwa hiyo Hakuna kitu ambacho anashindwa. Vingi vingi anaweza, ila sasa kukuongea mimi itaonekana kama napamba bure. Labda kama wewe umewiwa na hili jambo, mtembelee uweze kuona mazingira anayoishi na pana nini anafanya, ndio utaelewa wewe unaweza kufanya kama yeye au unashindwa.
Ratiba zake za siku huwa zikoje? Yani akiamka asubuhi anaanza na nini? Na
Ratiba za siku za asubuhi huwa ni ngumu kidogo. Sisi huwa tunatangulia, tunampunguzia baadhi ya kazi, tunatawanyika wanafunzi shuleni na mimi shuleni na ni kazini kwangu. Halafu yeye akiamka asubuhi kama uwanja amekuta huko tofauti, sisi bahati mbaya tulitelekeza uwanja hatukufagia. Yeye anaamkia anafagia uwanja, akitoka anaingia kwenye mabanda yake ya sungura kule, ataanza na sungura wale wadogo ambao wanahitaji kunyonyeshwa, anasimamia, anawashika mama zao, anawanyonyesha wale watoto, kwa sababu si ufugaji wa sungura tumeurekebisha huko tofauti kabisa na mwingine anavyoujua. Tunafuga kisasa kwa upande wetu, kwa sababu tunafanya kunyonyesha kwa sababu ya ulinzi wa watoto ili wapone wafike salama wote. Kwa hiyo huwa ananyonyesha kwa mama zao, akishamaliza anawasafishia vyombo vyao safi, anawawekea chakula kama pumba, nyasi. Akishatoka hapo anakuja kwenye sungura wakubwa, anawasafishia vyombo vyao, mabanda yao, anawawekea chakula, pumba, nyasi. Akimaliza anakuja kwenye kuku, anasafisha mabanda vizuri, analishia kuku vizuri kama inavyotakiwa. Akishamaliza anarudi kwenye upande labda wa kuosha vyombo. Akimaliza kuosha vyombo ndipo anaweza katulia akakaa aangalie hata anywe chai afanye nini. Hiyo inakuwa ni saa 6, saa 5 au saa 7. Mpaka ilifikia hatua nikafikiri kuanza kumtafutia nyenzo zinazomwezesha yeye kufanya kazi hizo kiurahisi. Muda mwingine nilikuta anashinda bila hata kula. Nikaamua kwenda kununua gesi, jiko dogo la matumizi madogo la gesi ambalo linamfanya kwa yeye peke yake akapika chai akanywa ili asishinde na njaa. Maana niliona baadaye atapata vidonda vya tumbo kwa sababu anakuwa amechoka. Hata kusema koleze moto anaona kama sasa kama anapoteza mkaa kwa ajili ya bajeti ya peke yake, na ninajua huyu ni mchumi sana. Kwa akikoleza moto kwa ajili ya matumizi ya yeye peke yake hawezi, anaamua kuacha. Na atapika chakula cha mchana. Sisi tukifika hapa kama ni saa 7, saa 8 chakula kishaiva muda, sisi ni kula tu. Kwa hiyo tunasapotiana naye vizuri. Anapofeli bado tunajitahidi kumuinua, kwa sababu lengo letu asifanye hizo kazi zote anazofanya, ila tu yeye amezoea kazi. Kwa hiyo anafanya kwa bidii zake, hata ungekataza hakubali.
anasema kama angepata mtaji basi angeweza kufanya makubwa zaidi. Wewe kwa mtazamo wako nadhani anaweza kufanya hivyo, lakini pia kama akipatiwa mkopo anaweza kurejesha kwa shughuli zake hizi.
Yaani ni rahisi sana, anaweza, kwa sababu ana uwezo wa kushona masweta, mashine ipo, ana uwezo wa kudalizi vitambaa, kushona mashuka, kushona nguo za kike, na kama hivi ufugaji. Na kuna ufugaji mwingine zaidi hata huu tulionao, kwa kutumia nguvu ya mimi na yeye pamoja na familia tulionayo, nilikuwa nina mpango kwamba tuuboreshe, tufuge kisasa, asiteseke hata namna ya kufika zile sehemu ambazo haziko salama kwa upande wake, kama kwenye vinyesi vya wanyama na nini. Ila tufungu ndo linatukaba kwamba hatujawa nalo, lakini bado tunapambana. Tunaamini Mungu atatuwezesha tu pamoja na wadau watakaoweza kutusikia kwa tangazo hili.
Mbolea ya kukuzia yara yara, kunenepesha mazao yara yara.
Mkulima, tunazo taarifa njema kwa ajili yako. Yara ni watengenezaji na wauzaji wa mbolea bora za kupandia na kukuzia mazao ya aina mbalimbali kwa kutumia kanuni na lishe kamili na linganifu ya mimea. Msikilize mkulima huyu aliyenufaika na mbolea bora za Yara.
Mimi naitwa Birehema Mligo wa Njombe. Mbolea za Yara zimenisaidia sana kunipa mavuno mengi na bora kabisa katika kilimo changu cha viazi. Ili ufanikiwe kama mimi, kwa hekari moja wakati wa kuotesha tumia mifuko mitatu ya Yara Otesha ya kilo 50. Kwa kunyanyulia udongo na utungaji wa viazi unapoanza, tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Wakati wa kuvimba kwa viazi, tumia mifuko miwili ya Yaramila Wina na mifuko miwili ya Yarabela Sulfan ya kilo 50. Na wakati wa kunenepesha viazi, tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Hapo mkulima mwenzangu, utayaona matokeo mazuri ya kilimo chako.
Ili kujipatia mbolea hizi na maelezo zaidi, tembelea wakala mkuu wa Yara Mtewele General Traders Njombe, au piga simu namba 0753947715.